I&M Bank, tuko upande wako.
Nafikiri mnafahamu mwishoni mwa mwezi wa 12 tulizindua, mwezi wa 11 tulizindua kampeni ya sikukuu ambayo ilikuwa ni festive ile, ikiwa inawataka wananchi au wateja wa DSTV waenjoy sikukuu yao ki-DSTV kama DSTV, vibe la sikukuu na DSTV kama DSTV. Tukatoa ofa nzuri ambayo of course ilipokelewa kwa kiasi kikubwa sana, na vibe la sikukuu na DSTV kama DSTV ikawa imefika ukingoni mwisho siku ya tarehe 14 ambayo ni juzi juzi jana, poteza network. Sasa leo tuko hapa kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuzindua kampeni nyingine, ukiwa ni mwendelezo ule ule kama nilivyosema mwanzo. Na kampeni hii ya sasa hivi inakuja kwenye kipindi ambacho unafahamu, Januari hii watu kidogo wana majukumu mengi, school fees mwanzoni mwa mwaka, lakini pia matumizi yaliyopitiliza kipindi cha festive. Kwa hiyo mifuko kidogo inakuwa imeshake, na sisi kwa sababu ya kujua umuhimu na mahusiano yetu na wateja wetu, basi tumekuja na kampeni mpya ambayo tutaunveil sasa hivi, kampeni ambayo inakwenda kwa jina la Panda au moto au slogan au tagline, Panda Tukupandishe, kama t-shirt zetu ambavyo zinasema. Kampeni hii inakutaka wewe mteja wa DSTV ulipie kifurushi kile ambacho umelipia cha juu yake siku za nyuma. Kama uko sasa hivi sasa unataka kurenew, badala ya kulipia kile ambacho unacho ulipe cha juu yake. Wewe ukilipa cha juu yake, sisi tunakupa cha juu zaidi. Sasa kwa maelezo haya wakati mwingine inaweza ikawa kama sio tamu sana. Sasa mimi nataka nichambue vizuri it makes sense. Kwa mfano wewe unalipia bomba, kifurushi cha bomba cha shilingi 19,900. Kifurushi cha bomba ukiongelea sports haziko kwa wingi ule. Kwa mfano Premier League. Unajua Premier League inapatikana kwenye compact, kifurushi cha shilingi 49,000. Utapata Premier League yote, utapata La Liga, utapata Serie A, lakini na mambo mengine. Sasa kwa yule ambaye yuko bomba sasa hivi atatakiwa alipe kifurushi cha juu yake ambacho ni cha family kwa shilingi 29,900. Akilipa family, sisi tunampeleka bomba. Sorry, tunampeleka compact. Kutoka bomba mpaka compact. Ina maana anaenda kuona sports channel zote, especially zile ambazo zina mipira. Tunajua watu wengi wanapenda, na hili nalisisitiza sasa hivi kwa sababu kwa yule mtu ambaye anafuatilia hizi ligi za Ulaya especially EPL, upinzani umekuwa mkubwa sana na ligi imeshamiri kwa kiasi kikubwa. Hivyo kesho tu Manchester United wanasafiri mpaka Liverpool kwenda kucheza na mabingwa watetezi Liverpool. Sasa hawa watu wana historia kubwa sana. Historia inasema Manchester United anamzidi Liverpool kwa idadi ya makombe ambayo ameyachukua. Lakini Manchester United huyo huyo pia kwenye head to head anamzidi Liverpool kumfunga mara nyingi zaidi. Kumbukumbu zangu zinaniambia amemfunga mara 80, Liverpool amemfunga Manchester United mara 64 kama sikosei, lakini wametoka draw mara 57. Rivalry yao ni ya muda mrefu sana. Sasa kesho wanacheza wakati Manchester United akiwa hajawahi kuongoza ligi toka kipindi cha Sir Alex Ferguson miaka kama 7 iliyopita, na hajawahi kuchukua kombe. Lakini Liverpool wamekuwa wakidominate Kwa muda kama wa miaka 3 hivi akiwa pale namba 1 na 2 akishindana na City. Sasa kwa mara ya kwanza ushindani wa Liverpool na Manchester United kugombania ubingwa tunaushuhudia mwaka huu. Kwa hiyo kesho iwapo Liverpool atafungwa, Manchester United atakuwa anaongoza ligi kwa point 6. Ni nyingi sana. Lakini Liverpool nayo iwapo itamfunga Manchester United, basi wataongoza ligi kwa magoli, kwa sababu point watakuwa sawa. Fact nyingine ni kwamba Liverpool hajafungwa kwenye uwanja wake wa Anfield ambapo wanacheza kesho kwa muda wa miaka 3. Yaani kwa kipindi cha miaka 3 hajawahi kupoteza mechi ya ligi pale. Sasa Man U wamerudi kiasi kwamba wanaweza kumvurugia rekodi yake Liverpool. Haya mambo ni kesho, na sehemu pekee ambao utaona ni ndani ya DStv. Sasa kwa kutumia Panda Nikupandishe, wewe mteja wa bomba, wala huna haja ya kulipia kifurushi cha compact. Unachotakiwa ni kulipia kifurushi cha family kwa shilingi 29,900 ili basi uweze kupandishwa mpaka compact na uweze kuona mechi hizi. Lakini watu hawa kwa mwezi huu watacheza tena kwenye kombe la FA Cup kabla mwezi hujaisha, Manchester United na Liverpool. Kwa hiyo imagine na kuzibia usichukue ubingwa, alafu na kuzibia tena usichukue na kombe la FA. Ndio maana nasema kwa mtu yoyote ambaye anapenda burudani, especially wale wanaopenda michezo, hakuna sehemu nyingine yoyote unaweza kupata mambo haya mazuri zaidi ya DStv.
Na siku hii ya leo tumewajia na hii kampeni yetu ya Panda Tukupandishe. Kwanza kabisa hii ni njia yetu ya sisi kusema asante kwa wateja wetu kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki hapa cha sasa hivi. Na nikizungumzia hii kampeni ya Panda Tukupandishe, hii kampeni inawahusu wateja wetu wote wa DSTV, na maanisha walio hai, hata wale walio katika vifurushi vya bomba, vifurushi vya family na kile kifurushi cha compact. Wewe mteja wetu, katika hivyo vifurushi ambavyo nimevitaja, unachotakiwa kufanya ni kufanya malipo ya kifurushi cha juu yake. Kwa mfano, kama wewe ni mteja wa bomba, unaweza ukafanya malipo kamili ya kifurushi cha family ambapo ni shilingi 29,900, na sisi DSTV tunakupatia siku 30 za kifurushi cha compact. Na hiyo ofa unaweza ukaipata ndani ya masaa 48 toka pale ambapo wewe umefanya malipo. Kwa hiyo naomba tu kwa hayo machache, nasisitiza wakati ndio huu wateja wetu wa DSTV, naomba tuchangamkie hii fursa, na hii ofa yetu tutakuwa nayo kwa muda wa kipindi cha miezi 3 kuanzia sasa ambapo tumeitangaza hii ofa mpaka tarehe 30 ya mwezi Machi tutakuwa tunaimalizia hii ofa yetu.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.